Yesu asifiwe. Mko salama? Amina. Tunashukuru. Ni mzima, nimeokoka, nampenda Yesu. Msalimie jirani yako, mwambie karibu. Si mmefurahi kumuona? Mwambie I'm happy to see you. Amina. Hii ibada leo iko na watu wengi, nafikiri wapendwa wote wa neema wako hapa leo. Bwana wabariki. Amina, nawaona tu. Amina. Tulipokuwa tukiomba, kila mmoja karama aliyopewa, Roho alisema, akasema ana wivu sana na sisi. Ana wivu kama vile mume aoneaye wivu mke wake. Amina. Kwa sababu anataka kutumia vyombo vilivyoko kwenye hii nyumba, lakini vyombo vyenyewe vimechanganywa na vitu vingine vichafu vingi. Na akasema hata tuombe tutoke machozi, kabla tujagundua tukatakasa hizi vyombo, hatuwezi kusonga mbele. Amina. Naamini Mungu akiona wivu, kuna watu anaona hapa wanafaa kuwa wanamletea utukufu, lakini akiangalia anaona kule wamewekwa chini ya matope. Amina. Hao ndio watu tunataka watoke, manake tuko na unabii mwingi sana wa hii madhabahu, na huwezi kutimia bila wewe kuinuka. Amina. Unaweza ukajiona hapo ukajiona mtu mdogo, lakini kuna kitu cha ajabu ndani yako Mungu hajatumia. Haleluya. Amina. Na kwa hivyo kuna maombi ningelitaka tufanye, na nisingetaka tufanye hiyo maombi bila kuelewa. Nataka tusome kitabu cha Wagalatia, Galatians. Nataka tusome polepole tukielewa kila hatua. Maanake hizi ndizo vitu ambao vimekuwa unajisi kwetu ya kwamba Mungu hawezi kututumia vizuri. Ndipo utakapoenda mbele za Bwana uende ukijua unataka kumwambia kitu gani. Inasema 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulavi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilipokwisha kuwaambia, ya kuwa watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amina. Watu wote watendao mambo ya namna hii ya mwili, ambao tunajua hasira, fitina ziko katikati ya mwili, hata mara nyingi zimekushawishi. Saa zingine umejikuta kwenye hasira, huwezi ongelesha mtu. Ni kwako nyumbani mtoto wako, lakini unasikia kama unaweza mmeza. Uzushi, fitina katikati ya wandugu, hayo yote ni matendo ya mwilini. Na Paulo akasema, nataka niwape warning kwamba watu wa matendo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Inatuambia mtu yeyote wa mwilini kama sio wa rohoni hawezi kurithi ufalme. Na ninaamini tuko hapa sisi zote turithi ufalme. Ombi moja ya wapendwa ambao lilinikalia sana mwaka huu ukianza ni ombi la kuuliza Mungu, hawa tulio nao kusiwe hata mmoja atakayekosa mbingu. Manake watu wameenda wengi wakienda kusimu kutoka makanisani. Watu hata watumishi wakubwa wamekosa nafasi yao ya milele, wakaingia kuteswa pamoja na wachawi na waganga na waovu. Amina. Na kwa hiyo lazima tujue ni mambo gani tunahitaji tutubu. Kama mambo haya umehusika nayo, yamekutia unajisi kiwango ya kwamba Mungu anakuonea wivu akutumie, ila umejadishika tayari. Kuna watu wanaishi kwa mazingira machafu. Kule kwenu mnafungua simu, mnawekewa mitandao ya ngono, mnawekewa mitandao ya watu uchi, mmewekewa mitandao ya watu wa kindanzi na zingine za ajabu. Mazingira iliyowazunguka ni ya watu wachafu, watusi wanaofanya maajabu. Wengine wanasiasa, mizaa, nini. Hiyo ndio hali imetuzunguka. Unakuta hata kama wewe ni nabii wa kimataifa, huo unabii umewekwa katikati ya huo uchafu. Sasa lazima Roho wa Mungu akufundishe kujitenga.
Lazima Roho wa Mungu akupatie nguvu za kusema la kwa kila kilicho kiovu, hata kama kinatoka kona gani. Mawazo yako yakikwambia tufanye ufisadi, unawaambia siwezi, nilijitenga na ufisadi. Na hiyo inachukua Roho wa Mungu peke yake. Amina. Sijui kama una habari katika kuinuliwa kuna dhambi. Katika majina wanadamu wainuao wenzao na kuwaita, dhambi ina knock, iko hapo hapo ikiangalia. Katika baraka kuu na fedha nyingi ambazo nyingi wengi mumeziomba, dhambi inaotea karibu. Halo. Kwa hiyo kitu kitatuokoa ni nini? Kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Roho wa Bwana. Ndiye pekee yake awezaye kutoa utakatifu kwetu. Ndiye awezaye kutusaidia kucontest na kushinda mwili. Amina. Kwa hivyo leo nataka tunapokula hii meza ya Bwana, umwambie Bwana, mimi nataka unitumie. Nimechoka kuketi kwenye hizi uchafu. Nataka unisaidie kuelewa yale nimekuwa nikifanya, aidha kwa siri ama yale ambayo yananihusu ya kunichafua. Niyatubu na niyakatae. Nijitenge ili Bwana tukatembee na wewe. Amina. Kwingine Roho Mtakatifu ametaka kukuike na kusaidie, lakini Roho ataingia wapi? Akija anakuta moyo imejaa usuda, imejaa fitina, ataingia wapi? Ndiyo tunataka tu realize yale maono ya hii madhabahu na yale maunabii tumepokea, lakini tutayapokelea wewe ukiinuka na kutakasika kusimama nafasi yako. Amina. Na naamini tunajua meza ya Bwana ni damu ya Kristo, damu ya agano, damu ya msamaha wa dhambi zetu. Kwa hivyo naomba ukiikula leo usiikule kawaida, na utakapo kuikula ukiamini kwamba itasafisha maisha yako, uwe tayari kujitenga na maovu ya kila aina unayoyajua. Alafu Roho wa Bwana ataanza kuja ndani yako na kukutumia kwa njia za ajabu. Wengine hapa nasikia mumeanza tayari kutabiri, mumeanza kuona mambo. Mtafunguka hivyo vioo, hizo vitu Mungu akising'oa. Mitume wakubwa mko hapa, mtaanza kutenda miujiza bila kukasanisha miujiza. Itaanza tu kutendeka. Roho wa Bwana ataanza kuitenda tu katikati yetu kama kawaida. Amina. Naomba tusimame. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi Yesu, wewe uliyeweza kutoa mwili wako na damu yako kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Leo Baba tunanyenyekea mbele zako tukiubariki mkate huu na kinywaji hiki, ya kwamba Bwana kikaweze kutakasa upya maisha yetu, ili Mungu tukaanze kutumiwa na Roho wako kutenda ukuu wako. Tumebariki Bwana na kusema wote watakaokipokea kiwe baraka, kiwe utakaso, kiwe uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kila mmoja apewe. Tunapoimba unasema unastahili mwana kondoo, Yesu uliyetununua. This time tutasema Yesu uliyetununua, na nitaomba Jane uimbishe huo wimbo, unastahili mwana kondoo, Yesu uliyetununua. Tunapoabudu huo wimbo tukichukua meza ya Bwana. Wastahili mwana kondoo, wastahili mwana kondoo, wastahili. Chika kwako, anza kumtubia Bwana. Manake Mungu alikuita uwe chombo cha thamani. Hakukuita tu ukae hapa uonekane, alikuita ili ukaweze kumtukuza. Naomba ukatubu kama umekuwa wa kuangalia sinema chafu na vitu vichafu, utubu na Bwana umuombe akusaidie kujitenga. Alafu Bwana umuombe uanze kutamani Roho wake akutumie peke yake. Amina. Twende mbele za Bwana. Baba wa ajabu, ninakushukuru maana ninaishi katika Dunia yenye uchafu mwingi. Masikio yangu yamesikia wenye dhambi wakinena. Hata Yesu wamesema nikiwapo na nikawasaidia kusema wanaosema. Oh Bwana, nimeona Bwana picha zisizofaa hata kwenye matatu na sehemu nyingi. Yamkini Bwana wewe ndio peke yake unaweza kunisaidia. Ninazungukwa na uovu mwingi. Bwana, ukatutenge mbali na maovu ambayo yalituzuia tusione utukufu wako. Kuanzia leo Mungu, kila mmoja ulio tayari kuambatana nawe, breakthrough zako zikawe karibu kututengeza Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nataka kusoma neno la Bwana. Amina. Nataka kwa muda kama wa 10 minutes niongee kuhusu kanisa la Kristo la kweli. The True Church of Christ. Salimia jirani yako, mwambie tuko mbele za Bwana. Mungu anaweza kuwa nasi dakika 10 na hizo zinaweza kumake a difference. Kinachohitajika mfuatilie kwa bidii. Amina. This is not a social gathering, hii ni kanisa la Kristo. Na ana mpango na kila mmoja wetu. Anahitaji kila mmoja wetu kuwa kitu ya muhimu. Amina. The True Church of Christ. Amina. Sijui kama umejua kwamba kila aliyezaliwa kwa Kristo alihitajika kama mtoto mdogo kukua na kufikia kuwa mtu mzima. Amina. Hakuna aliyezaliwa kwa Kristo kama vile watoto wanaokuwa huruhusiwa kutokuwa afikie kimo ya kuwa mtu mzima. Amina. Na kimo ya mtu mzima huku kwetu ni kufanana na Kristo. Unapokuwa mtu mzima kumwelewa Kristo, unaanza kutenda matendo yale Kristo alitenda, unafanana na Kristo kwa karakta yako ama kwa tabia zako. Amina. Na hiyo ndio nafasi yetu. Wengine wetu tuko na miaka 20, wengine tuna miaka 30, wengine hata tuna miaka 40. Jiulize kama umekomaa kufanana na Kristo. Na kama hujakomaa kufanana na Kristo, kuna mahali maisha yako yalisubaa yakawa yakui. Haleluya. Tunafaa kuwa na Wakristo hawa wote. Wengi ambao wamekomaa na watoto wanaolelewa, wale wamekomaa wakitenda exactly kila Kristo aliweka ndani yao. Maanake Kristo tunayemwabudu yeye hakai nje, anakaa ndani yetu. Na lazima tukikomaa tufanane naye. Kwa hivyo kanisa la kweli la Kristo ni kanisa linalofanana na Kristo kwa tabia na kwa matendo. Amina. Ndipo tunaloliona kanisa la Antiokia hapo Matendo ya Mitume 12, 11:26 kwamba Paulo waliketi huku wakifundisha, na alipokuwa akifundisha watu wale walionekana, wale waliowaona mara ya kwanza wakasema watu hawa basi wamefanana na Kristo, wakaitwa Wakristo. Muulize jirani yako, je, wewe ni Mkristo ama bado? Amekwambia yeye ni Mkristo. Muulize, tabia za Kristo zimekamilika ndani yako? Kwa hiyo lazima tu, Yesu alikuwa, hakuna mtu alilaumu Kristo alimtenda uovu, si ndio? Alikuwa mtu blameless. Hakukosea mtu, hakukosea Mungu. Alikuwa mtu mkamilifu. Kwa nini? Maanake Roho wa Bwana alikuwa kwa kikamilifu ndani yake kumuongoza. Ya pili, alionyesha matendo makuu ya Mungu. Alidhihirisha ukuu wa Mungu, miujiza na matendo makuu ya Mungu. Na ndio maana tunasema mahali pote Kristo alitenda, alitenda mema. Hebu muulize jirani yako, je, tutangojea Kristo aje atende mema ama wewe umefikia kuwa Kristo like? Naona kuna watu waulizani. Ama mtaki kuwa kama Yesu? Mataka kuwa kama nani? Nataka nifanane na Yesu maishani mwangu, si ndio? Sasa ukikomaa lazima ufanane na Yesu. Hatufai sisi tuanze kufunga safari tukienda uzunguni kumtafuta Yesu wewe ukiwa hapa. Si ndio? Hatufai tuende kutafuta watu wa Ina maana kama ungelikomaa uwe kama Kristo, sisi tungekuwa tu tumepona automatically. Amina. Ukishasamehewa dhambi zako, umemkaribia Kristo, manake msamaha wa dhambi umepata. Lakini kuna kukua, ujue na uamue kumfuata Kristo, si ndio? Ukiwa umeokoka, je, hujaona watu wanakujaribu wakurudishe kwa dhambi? Wapo. Sasa lazima wewe uwe umeamua, mimi nataka kuwa kama Yesu, na ukatae kila kiovu. Amina. Na kwako kukataa, lazima Roho wa Kristo aliyeongoza Kristo awe ndani yako, si ndio? Alipokuwa amewaacha aliwaambia msiondoke Yerusalemu hadi mtakapojazwa na nguvu kutoka juu. Alikuwa anajua kuna majaribu mengi mbele yao. Kama ni wao hawawezi kushindana na dhambi wakaishinda. Maanake tumeona zingine ziko ndani yao. Wivu unainuka, si wivu inuka hata katikati ya wapendwa. Kama hakuna roho ya kuzima, utatawala na utaleta dhambi. Amina. Kwa hivyo hebu tusome Warumi 8:14.
8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Soma verse 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mnaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amina. Nataka hiyo B. Inasema na wote waongozao na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. 9 inasema lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Amina. Wale wote walio ni wana wa Mungu lazima waongozwe na Roho. Maanake wasipoongozwa na Roho hawezi kushindana na mwili. Mwili utawashinda. Alafu watakuwa hawawezi kufanana na Kristo. Amina. Kwa hivyo ni jukumu yako wewe mwenyewe kujua huyu Roho wa Mungu kama hayuko ndani yako, unaweza ng'ang'ana kwa akili zako, kwa elimu yako, kwa kuelewa kwako, utaweza. Amina. Manabii walipokuwa kitabiri Yesu walisema hata hukumu kwa yale aonayo. Alihukumu kwa roho aliyekuwa ndani yake. Maanake huyo ndio kipimo cha Mungu. Amina. Kuna tabia tuko nazo za leo kwamba ile mambo ya kuongea na lugha ilikuwa ni ya watu wa zamani. Je, kama kuongea na lugha ni ya watu wa zamani, utajuaje Roho wa Bwana akiingia ndani yako? Kumbukeni, roho ni mbili tu. Aidha uwe na Roho Takatifu ama uwe na roho takachafu. Kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, roho takachafu ametulia tu. Anangojea tu nafasi alipua atende maajabu. Lakini Roho wa Kristo akiwa ndani yako, utakuwa unaweza kuongozwa katika utakatifu. Atakuwa anaweza kukuambia kuliko na hatari. Atakuwa anaweza kukuambia vile maisha yako yanaenda. Anaweza kukuonya kila sehemu. Amina. Ninaomba kanisa la Bwana kila mmoja ayani kujawa na Roho Mtakatifu. Manake hata hivyo tumeomba matendo ya Kristo yaonekane, yataonekanaje bila Roho? Halo. Hizi kazi zote ni Roho usifanya. Atazifanyaje kama hayupo? Muulize jirani yako, nafasi Mungu kubwa aliyokupatia utaifanyaje bila Roho? Unapofikiria kama mwanadamu unaona magari peke yake, si ndio? Unapofikiria unaona manyumba magorofa magorofa. Ni wangapi wamekufa wakaacha manyumba ya magorofa? Kuna wangapi waliokuwa na pesa hata zingine waliziacha huko Ulaya hasina mtu, walikufa wakaacha. Na leo hii mataifa hizo ndizo vitu wanasukumania kila siku mpaka kuua wenzao. Ninaomba tuenende kwa Roho, tuache njia za mataifa. Tamaa mingi, yani nguo kama hizi unataka ngapi uvae Jumapili moja? Si uvae tatu tu upatie dada zako hizo zingine. Yawa, hawazikwi na nguo. Ama uliona wanazikwa na nguo? Wanakutoa zile zako za maelfu, wanakufunga kanguo ya white, wanakwambia tulia hapo 6 feet. Tayari ushaenda hukumuni mwako. Mwambie jirani yako chunga. Zile vitu tumeng'ang'ana nazo si za thamani vile sisi tunafikiria. Kristo ndiyo wa thamani peke yake. Na utakapomwona Kristo wa thamani, kile atakupatia, atakupatia amani na furaha ya milele. Hautahitaji kung'ang'ana.
Ng'ang'ana, hautaona wivu, hautaingiwa na tamaa za kuibia ubia watu. Utakuwa mtu ambao ni blameless. Watu wakiwa na wewe watakuwa na furaha, hawaelewi ni furaha gani. Halafu Kristo atakutumia kwa utukufu wa sasa na milele. Unaonaje Mungu akiwa amekuinua kama general hapa kanisani wa kutumia na kuponya wengine, kufanya wengine mambo mazuri na kufurahisha wengine? Sio ndio unahitaji? Imagine hizo vitu zote zimezibwa na kauongo kauongo kale kamekuwa kakikutumia. Unasikia mataifa akisema halo, niko karibu ku cross ferry. Kumbe ako Lunga Lunga. Na wewe unatumia hiyo, mchungaji unaniita, hata niko tu hapa nje, anakungoja for an hour, anakuuliza uko nje wapi? Unasema hata nilikuwa tu hapa mchungaji. Unaongeza uongo mwingine. Nimekutana na mtu kidogo hivyo na hakuna. Hizo ni uongo. Na kumbukeni hakuna muongo ataingia kwa Bwana. Mimi nauliza, kwani tuko hapa tubakie hapa ama tuko hapa tuingie milele? Kwa mfano Mungu akakupeleka huko mbinguni kidogo, ukaribie huko, unaona kama utaingia ama utafanya nini? Watumishi wakubwa walienenda wakafanya mambo makubwa, lakini kwa vile hawakuzingatia utakatifu, ilibidi Mungu awapatie nafasi nyingine. Anaenda anaambiwa, hapa nisipokupatia nafasi nyingine wewe mbingu huwezi ingia. Ulishikana na matendo yako makuu ukasahau utakatifu. Kwa hivyo utakatifu ni kitu ya muhimu sana. Mimi nilipokuwa nikiangalia maisha siku nyingine najishangaa. Kumbe kuna wanaume na watu waliokuwa na miili karibu ndabo yangu, tatu tatu nne yangu. Yaani ukimuona kama ni mwili anao, kama ni urembo anao, kama ni pesa anazo, na leo hii hawapo. Leo hii ni mchanga. Leo hii wanang'ang'ana kwa hali, wakitamani warudishwe hata hapo Ukunda watubu, na hakuna njia ya kutubu. Mwambie jirani yako, zingatia kile Bwana amekupatia. Saa zingine tunapenda maisha ya mataifa, mnaona vile wanatembea wanakaa hawapendezi kitu ya muhimu, manake ndani yao hakuna amani yoyote, wanatumika tu ili wakutie wivu, wakuondoe kwenye utukufu. Mwambie jirani yako, zingatia Kristo. Huyu ndiye ana urithi wako hata wa milele. Daudi anasema mfalme alikuomba maisha, ukampa hata maisha ya milele. Sasa wewe umepewa maisha ya milele, umeanza kutaka kutafuta maisha ya muda. Hello? I don't know umefikanisha wapi na Kristo, lakini nakuomba tamani Roho wa Bwana leo ajae ndani yako. Utaona maisha yako yakiwa tofauti. Ikiwa Roho wa Bwana yuko ndani yako, hii furaha tunaisema kwako ni historia. Huwezi elewa tunasema nini. Akili yako ukifikiria, unafikiria mikakati vile utapata pesa. Wengine wanasema maisha yote ni pesa. Najaribu kuambia maisha sio pesa peke yake. Wanasema maisha yote ni pesa. Eti maandiko imesema pesa huanza mambo mengi, mambo yote. Kama pesa inaweza kuanza mambo yote, Wangari Maathai angekuwa hai. Kwa nini pesa haikumponya na ilikuwa nyingi? Na wengine wengi, sitaki nikwambie, si wewe umeona? Ni nani wewe alikuweka? Unafikiri wale wako huko wametukana Mungu? Wewe umebarikiwa. Mwambie jirani yako umebarikiwa. Huyu Yesu mtafute akuongoze. Nilifika mahali nikasema, Baba nataka unifiche, maanake kwenye sifa za watu dhambi ziko huko zinaotea, kwenye mapesa mengi dhambi ziko huko, kwenye wasomi dhambi ziko huko zinaotea, nitajificha wapi? Nikasema Kristo niwe nawe tu, Roho wa Bwana uniongoze tu, manake kuingia kwa dhambi ni haraka. Na unajua ukipatikana hata unalalamika, mbingu hiyo uingii mpaka utubu hiyo malalamishi. Na saa zingine si unalalamika juu ya wafanyikazi wenzako, juu ya mfanyikazi wako, juu ya mumeo, juu ya mkeo, juu ya watoto wako. Sasa tuna sababu ya kufikiria ni nini tunafanya wapendwa, na tumuombe Roho Bwana atembee nasi ili atuambie tutafanya mambo gani. Leo hii unataka tukuinua, lakini tukikuinua kiburi itasonga na wewe. Kama hujasimama vizuri, utakuwa hata kutusalimia washindwa kutusalimia. Ndipo sasa Mungu akikupatia hama, hata hapo huwezi abudu. Utaenda kuabudu Baburi, kule kuna magari mengi. Hao. Sasa wewe utaponaje? Mimi naomba kanisa hili libadilike, lijue Roho wa Bwana ndiyo kanisa. Ingawaje wengine naweza kuwa naongea Greek Mwingine ila kwa Kristo na Roho wake peke yake ndio anaweza kutuongoza. Sijui kama wengine wenu mnajua Yesu na Baba wamepumzika. Mko na habari? Wao wamepumzika kwenye utukufu. Kazi ni kanisa na Roho Bwana. Ukimkosa hakuna kanisa hapo. Utatumikishwa hata upate chochote. Halo? Sasa ukipata pesa nyingi na kapepo ya kiburi, endelee kutembea na wewe. Ukienda hivyo ufike mbinguni, itakuingiza mbinguni ama itakuingiza wapi? Na unajua huko hakuna kuambiwa, zinatokelezeanga kama kwa screen. Wow. Ndeti na siku ulifanya kila kitu. Na yale yako ndani yako tena yanaonekana kwa mwanga vizuri. Yaani hakuna kujipeleka ujisukume kwa mlango wa mbinguni. Unajipeleka tu mwenyewe ndani. Mwambie jirani yako, be vigilant. Yaani jihadhari, be careful. Umepewa vitu vya milele, usivichezee. Usionekane una exchange wokovu wako na wanaume, wanawake ama pesa na mali. Hizi vitu zote ni za muda. Wewe unafikiri ni wangapi wameacha milolongo ya magari? Wangapi wameacha magorofa? Na leo hii wanalia kuzimu. Wakitamani kama Yesu anaweza tokea akawaokoe kuzimu, na hakuna nafasi. Muda huu tuko nao ni muda wa muhimu sana kwetu kutambua. Inaweza kukupatia machozi sana kukaa na dadako na baadaye labda Mungu akufunulia ameingia jehanamu. Wewe unafikiri utasikiaje? Si ni mbaya sana? Hivyo ina maana kila mmoja wetu tutiane moyo, tuambiane kama hukujawa na Roho Mtakatifu wa kukusaidia, usijing'ang'anishe, jiachilie kwa Bwana akujaze. Amina. Hivi ndivyo utakavyofanya ili utembee na Kristo, utembee katika utakatifu na akutumie. Unahitaji umtafute Roho kwa moyo wako, si ulazimishwe. Utaanza kunena na ndimi zingine useme Bwana anaongea kama mtoto. Tuliongea hivyo na huyo Roho ndiye ametusaidia. Paulo anasema anayenena na Roho haneni na watu, ananena na Mungu. Utanena lini na Mungu wewe? Ama utakuwa ukinena kila siku unanena lugha za wanadamu peke yake? Sasa kinaongea na Mungu masaa mawili. Ukitoka hapo akwambie njia hii ndio nilikuwa nakuepusha nayo. Roho akuombee. Roho atakuombeaje kama hayupo na hujamtambua? Atakuongozaje kama hujamtambua? Amina. Tunaona Matendo ya Mitume wakati waliketi wakiomba, wakimngoja Mungu, maana walikuwa wameambiwa wasiondoke. Roho aliwajia kama ndimi ya moto, na kila mmoja wao akagawiwa kaulimi kandogo, na wote wakaanza kunena na lugha. Na hapo ndio palizaliwa ishara na miujiza. I know kanisa ya Neema mumeombea sana ishara na miujiza, lakini ishara zinakuja na outpouring ya Roho Mtakatifu. Amina. Kama Roho Mtakatifu hakuna, hakuna miujiza. Miujiza ni yake. Kama Roho wa Mungu hakuna, hakuna neema kutoka watu wenye watamtukuza Bwana, watatoka wakiongozwa na nani? Hakuna watakatifu wanaweza chipuka hapa wakawa kizingiti ya kusimamisha wengine. Tunahitaji kanisa ili kubadilika kwa uwezo wa Mungu peke yake. Amina. Nyinyi wengine hamjui mmezungukwa na maroho mengi ya ajabu. Sasa kwako kupita huko kote peke yake. Hey, amina. Tunahitaji Bwana. Amina. Na unapojawa na Roho Mtakatifu, hizo ndizo nguvu za Mungu ndani yako. Unapoendelea kuketi mbele za Bwana na kumwabudu Bwana, kunena la lugha, kusema naye na kumwambia kusudi lake litimie kwako, utaanza kuona Mungu akianza kutenda mambo ya ajabu usiyoweza kuyaeleza. Amina. Wengine wetu tuliacha quiet time, si ndio? Hakuna sana Mungu. Tunalala, tunaamka, asante Bwana. Tunaenda kazini, tunarudi, asante kwa chakula, tunakula chakula. Sasa Mungu atatuelekeza lini? Tunahitaji seriously kila mmoja wetu awe na nafasi na faragha na Mungu. Maanake kila mmoja wetu kuna kitu Roho ameweka ndani yetu, ila hatuwezi kukiaccess bila nguvu zake. Amina. Unapoketi mahali pa faragha na uwe unatamani kipawa fulani, Mungu atakupatia. Tuliona Roho ndiye aliyepatia wengine hekima, wengine Aliwapatia maarifa, wengine kupambanua marugha, wengine aliwapatia imani, wengine aliwapatia kuponya, miujiza, kunena na lugha, kuinterpret lugha. Hizo vitu zote ni za kanisa, ili kanisa liinuliwe. Faida yetu sisi zote. Lakini sasa sisi tutatoa wapi nabii kama wewe umenyamaza tu hapo? Umelala, umekula, umekula, ukiamka. Hakuna saa ya kufunga. Hakuna saa ya kusema na Mungu. Sasa si tutakuwaste. Ama Yesu mwenyewe mchana alihubiri, usiku anaenda milimani, asikie Baba anamwambia nini. Alijitenganga na yeye alikuwa ni Mungu. Je, wewe? Amina. Unaweza kuwa hapa umeketi na pepo, lakini kama kuna mtu wa kupambanua maroho, atajua hii ni roho gani. Na kanisa la Bwana litakuwa mbele. Tunatamani kuona mambo haya Roho akiyatenda katikati yetu. Ila lazima wewe ujisalimishe. Na wakati kama huu, muda kama huu, sitaki kuendelea. Nataka tuombe na watu fulani. Mtu ambaye ana kipawa anasikia kinamsumbua ndani na amejawa na Roho Mtakatifu. Na mtu anayetaka kujawa na Roho Mtakatifu, leo nataka kuwekelea watu mikono. Ila unapowekelewa mikono usifikiri huu ni uganga. Utakuwa na nafasi yako ya faragha ya kusema na Bwana, ili Roho wa Bwana aanze ku-exercise kukutumia. Na hapo ndio utagundua kuna kitu kikubwa sana ndani yako chenye hujaigundua. Amina. Nataka tusimame. Wewe uko hapo, kuna kipawa kiko ndani yako. Nafikiri wengine wakijawa na Roho Mtakatifu inahitaji Roho ako ndani yako atibuliwe pia. Naomba waimbaji mtusaidie. Wapendwa, ninaomba kwa sababu unajua kama Mungu ashakwambia kipawa chako na unakijua na umejawa na Roho Mtakatifu, njoo mbele. Upande huu wale hawajajawa na Roho Mtakatifu, upande ule wale wamejawa na Roho Mtakatifu na vipawa wanasikia zinawasumbua kufanyia Mungu.